Ya, kwenye siku ya kuomboleza msiba wa Kajala ni kwamba tumekutana na CEO wa Fizi Home Music, ambapo Fizi Home Media walikuja hapa wakaperform kama group, na sasa hivi tuna mengi ambayo tunatamani kuyauliza kutoka kwa wasanii wa zone hizo ambazo tumekwisha kuzitaja hapo, ambapo ni umoja wa wasanii wa zone ya 11, zone ya 10 hadi zone ya 9. Umoja wao huu kuna mambo mengi ya sana ambayo yanakwenda kujitokeza kinyume na nyuma ya pazia. Kaka, mambo vipi?
Salamu.
Uko poa kabisa.
Ndiyo.
Siku ya leo ni kwamba tulikuwaona mkiwa hapa kwenye msiba wa Kajala, sawa, jina maarufu Queen Solange. Kwa upande wako wewe kama wewe, sawa, vipi mbona tukwenda kuangalia aidha kuona kushuhudia wengine wasanii, ilikuweje wale wengine wasanii ambao hawakuja kufika hapa pengine?
Imetokea tu hawajafika. Ndiyo.
Lakini taarifa walikuwa nayo.
Ndiyo.
Na ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanya wasanii kupata taarifa ya msanii mwingine na wakashindwa kuja kufika, aidha kuja kuomboleza kwa pamoja, kuhuzunisha zile huzuni ambazo walikwenda kuzipata, watu wakakaa kwa pamoja kwamba tumlie ndugu yetu kwa pamoja?
Inategemea kwa sababu kuna baadhi ambao wana changamoto, kuna wengine ambao wamesusa tu wanapuzia puzia, wapo tu. Ndio.
Na vipi kuhusiana na umoja wenu, umebagua wale wasanii wa kule kuja kuimba All Stars ya nani leo au vipi?
Hamna, hakuna ubaguzi wowote ule.
Na mlijisikiaje kuingia studio kwenda kuimba mwimbo wa Kajala, hizo taarifa mlipokeaje?
Sisi tumekaa chini na tukapanga tufanyeje tu support dada kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa naye, mambo mengi ambayo tumefanya naye, tukaona naye haiwezi kaenda hivi, inatakiwa fanyeje, tuingie studio kwa ajili ya kuja kuomboleza kama siku ya leo hivi. Ndio.
Na siku ya leo kwako wewe kibinafsi, kiupande wako wewe kama msanii, unajisikiaje pale ambapo taarifa za msanii mwingine zinapotokea kwamba msanii amefariki?
Yaani kwa upande wangu mimi kwa sababu ni vibaya, kwa sababu msanii kwa sababu yeye ametoka. Sio kama labda kumeongezeka, bali maana ametoka. Ni huzuni sana kwetu sisi wasanii.
Unapungukiwa.
Ndio.
Na baada ya msanii kutoweka, kitu gani ambacho wasanii mnatakiwa kukifanya?
Sisi kama wasanii tunatakiwa tuoneshe umoja wetu kwa support. Ya ndio.
Support kivipi hapo sijaelewa.
Kama kisi natakiwa kwenye masuala ya msiba. Ya.
Ikiwemo
kuomboleza, ya msaada kwenye familia. Ndio.
Na mengine.
Na mengine tu baba.
Ya, asante sana. Pengine baada ya yote pengine watu hawakwenda kuyaona. Hebu tuzungumzie kitu ambacho kina uwazi hapa, kwa sababu watu walitaraji kusema kwamba kuna wasanii ambapo ndo tunasema high level, level zile za juu juu, sawa, wakina Ridiki, wakina Nyagomani, akina Folo Bugatti, wakina Lichikelo, wale kifupi wale ambao wanaandika wana majina yao kambini hapa. So unaelewa tena? Pengine hatukwenda kuwashuhudia hapa. Na hili swali hatuwezi tukaenda kumuuliza wakati yeye yupo nyumbani. Nyinyi kama wasanii ndio tunatamani tufahamu kuhusiana na nyinyi wasanii. Je, ule umoja ambapo mlikuwa nao hapo zamani umekwisha kuvunja au vipi?
Kusema kweli umoja upo, ila tumejikia sisi ambao tupo kwa chini tulikamilisha hili jambo sisi wenyewe. Ndio.
Na mumelibeba.
Ndio.
Mumelitua.
Ni kweli.
Neno moja kwa wasanii wote wa kambini.
Yaani tuseme, yani kitu ambacho nitaambia wasanii, ushirikiano unafaa sana kwa masuala ya msiba. Ila cha ajabu ambacho kimeshangaza sana, baadhi ya wasanii mpaka muda huu hawapo kabisa. Hao ambao tunasema wakubwa zetu kabisa, wakubwa ambao wamebeba kambi, wengine hawapo. Kwa sababu yani tumejikuta ni sisi tu ambao bado ndo tumeanza anza. Lakini watu wakubwa ambao na majina yao hata mmoja hajafika hapo. Yaani hicho kitu kusema kweli si yani kitu ambacho kimetuzisha sana sisi wote. Yaani hakipo sawa kabisa. Yaani kinatuumiza kweli. Ndio.
Taarifa hii bwana ifike kote, ni kwamba wasanii wa Nyarugusu wale ma underground wanadai kusema kwamba wanahuzunishwa sana na kile ambacho kilikwenda kuonekana, ikiwemo swala nzima la hawa majamaa kuonekana kuwa katika hali ya namna moja ama nyingine. Yes, asante sana. Mimi ni Braziliano kwa Mercido. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kingine. Neno moja la mwisho la kuaga mafanisi wa MBL Online TV.
Ya, neno la mwisho nataka tushirikiane kuanzia kwenu nyinyi TV na sisi tusapotane sote pamoja, kwa sababu ndo kitu ambacho cha msingi sana. Ndio.
Bwana, tuache unafiki, tushikamane kwenye mikono ili tuende kuhakikisha mambo mengine yanakwenda kuwa limited company. Kwenye sauti yangu ni Braziliano na kwenye upande wa cameraman niko na Limited Rojo Rojo. Ciao.